Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mpenzi msikilizaji, kama ndo kwanza umejiunga na kipindi hichi, basi fahamu ya kwamba kipindi ambacho kiko hewani ni kipindi cha Maisha ya Mwanadamu, na mimi niko hapa kama mchambuzi wako na mtaalamu ambaye nadhaminiwa na kituo bora kabisa cha Aljaza kinachopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, Bomang'ombe, lakini pia hata maeneo mengine Tanzania, sehemu mbalimbali huduma zimekuwa zikitolewa chini ya kituo hichi bora kabisa cha Aljaza. Mimi niko hapa, nataka nitumie muda wako mchache tu, lakini utumie kwa faida kabisa. Kama unavyofahamu, ikiwa wewe ni mdau wetu, ikiwa umefuatilia katika vipindi vyetu hivi kuanzia pale awali mpaka hapa tulipo sasa, utafahamu ya kwamba tayari ushakuwa ni mwanafamilia miongoni mwa wanafamilia wengi kabisa, mamia kwa maelfu ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hichi kipindi na wamekuwa wakipata matokeo mazuri katika kufahamu yale ambayo walikuwa yafahamu hapo awali, lakini pia kupata majawabu yale ambayo walikuwa hawayapati majawabu yake. Walikuwa wakijiuliza sana maswali hasa katika upande wa maisha. Mimi nazungumza kipindi hichi Maisha ya Mwanadamu, kwangu nakaa sehemu ya riziki. Nachambua hapa masala ya maisha ya mwanadamu katika upande wa riziki, yani kipato. Tulisema kipindi kilichopita, tulimalizia kuona kwamba kuna watu wanafanya kazi, wanahangaika kutafuta kazi au kufanya shughuli mbalimbali kinyume na uhalisia wa majina yao vile yalivyokuwa yanataka. Watu wasije wakadharau. Ndugu zanguni, majina ni kitu muhimu sana. Jina lako ni muhimu sana. Ifahamike ya kwamba unaweza kuteseka wewe ukateswa na jina tu likakuhangaisha mno. Kuna mtu mmoja tuliwahi kukutana naye katika ardhi moja hivi Shinyanga, miaka kidogo imepita, mwaka 2003 nadhani, kitu kama hicho hapo. Yule bwana alikuwa anateswa na jina, ilikuwa linamsumbua kwake yeye, amehangaika sana, lakini ilifika sehemu ikaonekana taaluma inatuambia jina lake ndo linamdhuru kwa asilimia kubwa sana, lazima abadilishwe jina. Na mifumo ya kubadilisha mtu jina inahitaji pia taaluma, ujue ni namna gani hizi herufi zinazoweza kusemezana. Hizi herufi zinasemezana, herufi zinasemezana, lazima ujue herufi hii inasema na herufi nyingine, lazima ufahamu hivyo. Kwa hivyo kitaalamu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu lazima ufahamu herufi hizi zikoje ndio uweze kufahamu mtu anawezaje akabadilishwa jina na sio ovyo ovyo tukiolela. Tuliweza kufanya namna hiyo, na baada ya kumbadilisha jina huyo mtu, wallahi wabillahi, mwanzoni alikuwa ni mtu ana hali duni, sasa hivi ni mtu anamiliki pato na yuko vizuri kabisa. Kumbe jina lilikuwa ni tatizo kwake na lilikuwa linamsumbua. Hayo nataka pia ufahamu kwamba inawezekana wewe ukateswa na jina tu likakusumbua na ikawa ni sababu hiyo. Kitaalamu unatakiwa wewe jina hilo lishughulikiwe hasa kitaalamu na upate matokeo mazuri ya utafiti huo wa jina lako. Kama likionekana halikufai, unabidi uchange kitaalamu, lazima ubadilishe jina. Na kama ikionekana kwamba hapana, jina hilo liko okay, lakini lazima litengenezwe, ufanyiwe mambo fulani likae vyema, basi unafanyiwa hivyo na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwanza nataka ujue hilo jambo. Wengi wanadharau majina haya, wanahisi kama ni kitu cha kawaida tu. Jina lako ndo limebeba foundation ya maisha yako yote, ramani ya maisha yako. Yaani pale ambapo kama ukisikia, unaona hizi timu za mpira, si kuna watu wanasema kuna draw ya kupangiwa makundi, kwamba watu wanakaa wanasubiri kwamba je, timu fulani itapewa timu gani. Kwa hivyo wanapitisha wale draw yao, ndio wanafungua kile kinani. Ina maana atakapofungua kile kidude na kuonesha kwamba jina likitoka pale la timu hiyo, maana yake na grupu fulani ndio tayari hiyo timu imetaka istaki grupu lake ni hilo, na itachezea kwenye grupu hilo, ifaulu ifeli ni kwenye grupu hilo. Hayo hayo unavyoyaona hayo ndio maisha yalivyo, kwamba unapofika sehemu umezaliwa, hiyo inakuwa ni draw yako, hiyo ni draw hiyo. Baada ya kuzaliwa, kabla ya kupewa jina inakuwa ni draw. Jina utakalopewa wewe utaitwa Fatima, wewe utaitwa Angel. Basi jina lako lile tayari ndo draw yako. Sasa jina hilo ndo aidha liwe vizuri na lifanye vizuri, au liwe baya na itokee matokeo mabaya, lakini pia yaweze kufahamika kwamba jina hilo hilo linaweza kutengenezwa na likawa vizuri kabisa. Na haya ndiyo utofauti wa kituo cha Aljaza na vituo vingine, kwa sababu taaluma kama hizi ni ngumu kuzipata kwa watu wasiokuwa makini na kufuatilia masala haya ya kina. Sasa tunataka tuseme na wewe, je, ujifahamu kwamba unadhuriwa na jina lako wewe au nini? Piga simu uweze kuelekezwa. Na je, kama ni hivyo unatakiwa ufanye kitu gani? Haya majina hayo tumeeleza, hata matumizi ya dawa. Kuna watu wanatumia dawa ovyo ovyo tu. Mtu anatumia dawa, kumbe dawa hizo si katika mfumo wake. Kuna mtu jina lako lilivyo Ili ufanikiwe unahitaji upate dawa za chini ya ardhi, kwa maana ya mizizi ndio solution yako wewe. Unafahamu hilo jambo? Kuna mtu anatakiwa ili apate kuwa salama, anatakiwa matibabu yake iwe ni dawa zenye asili ya juu, kwa maana ya majani ndio ziweze kumsaidia. Kuna mtu ili apate dawa zimsaidie, anatakiwa apate dawa zenye asili ya kimiminika, kwa maana ya mafuta au maji. Haya ni mambo ambayo anatakiwa mtu ufahamu kwamba tayari huyu mtu na jina lake hili anatakiwa apate huduma kwa mazingira haya na haya, na ukitumia utaratibu huo lazima uone matokeo. Sasa watu wanasema mimi nishakunywa dawa zote. Hapana, sema nishatumia dawa nyingi. Mimi nishamaliza waganga wote. Sema nimeenda kwa waganga wengi au kwa wataalamu wengi, sio wote. Kwa hiyo tulia, ujue kwamba mambo haya yanawezekana katika hali kama hivyo. Kwa hivyo tunasema kazi pia, majina yanatoa mwongozo kwamba kazi ambayo unafanya ndio kazi yako wewe. Je, ni mwafaka na wewe? Sasa ndio maana utakuta wazungu wenzetu wanafanikiwa hivyo, hata watoto zao. Majina pia yanatoa mwongozo hata wa mwanao kwamba kwa jina lake hilo anatakiwa asome masomo ya aina gani, na yale masomo akisoma katika mfumo wa mwongozo wa jina lake anafanikiwa zaidi. So unampata mtoto anwani yake anatakiwa awe makenika, kwa mujibu wa jina lake anatakiwa afanye kazi za nguvu, mfano wa makenika magari au vitu vingine, alafu unamkuta unampeleka kusomea urubani akarushe ndege, au unampeleka akasomee sayansi za kutibu mwili wa mwanadamu. Yeye mfumo wa jina lake linamhitajia makazi ya nguvu, mfano kama hivyo za utengenezaji wa mavyombo kama hayo ya moto, mechanicals, magari na nini. Unampeleka aende akasomee mwili wa mwanadamu, utaona kabisa kwamba atafeli tuko mbele, kwa sababu kitu ulichompelekea sicho kinachoendana sambamba na hali ya jina lake na fani yake. Kwa hivyo wazungu wao wanatizama mpaka watoto zao kwamba mwanangu jina lake fulani, kazi gani ambayo itakuwa mwafaka na yeye, ni fani ipi kwake. Wanachunguza hayo na yanawasaidia. Mtoto unamuona anakuwa genius, mwanangu ana akili sana, mzungu mtoto wake ana akili. Ni kwa sababu ana akili, kwa sababu tayari anasomea kile ambacho kiko ndani, yani foundation iko vizuri, kwa hivyo ukuta utanyooka vizuri kabisa. Sasa hata wewe ufahamu kwamba jina lako, watoto wako na wewe mwenyewe ndio vinatengeneza mfumo kwamba wewe kazi gani na masomo gani na kazi gani ambayo kwako ndio mwafaka sana. Haya ni mambo ya ndani kabisa ya kitaalamu ambayo ningetaka mtu ayafahamu, na yote haya yanaletwa na kituo bora kabisa cha Aljaza kilichoko hapa mlima, hapa mkoa Kilimanjaro. Kilimanjaro hapa mkoani, sehemu ya Boma Ng'ombe na maeneo mengine pia huduma zinapatikana. Chukua namba ya simu hizi, ukiona kuna haja ya kupiga simu basi piga simu kwa namba hizi hapa. Hizo ndio namba za kupiga tukaweza kusema. Naam, sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Nilitoa mfano wa majina ya Mariam na Muhammad katika masiku ambayo yaliyopita, ya kipindi kilichopita. Sasa leo naomba nizungumze huyu Muhammad. Ajue Muhammad kazi gani ambazo kwake yeye zimekuwa ni kazi muhimu sana, kama angeweza kufanya zingemsaidia sana. Jina hili Muhammad kama liko sawasawa na kama linaendana na yeye. Unajua Muhammad utakuta jina ambalo linachukua herufi tatu, ni mimu, he na dali. Na kitaalamu utakuta ukisema mim, he na dali utapata herufi tatu. Kwa kizungu utasema ni M, ni H na D. Sasa hapa hili jina linatoa mwongozo wa maisha ya huyu bwana na kwamba angetakiwa afanye kazi za aina ipi ambayo kwake zingemsaidia. Kitaalamu ukienda kuangalia jina la mim, herufi ya M, herufi ya M ipo katika mtiririko wa zile grupu nne za herufi. Herufi zina grupu nne. Grupu la kwanza ni zenye tabia ya moto, grupu ya pili tabia ya udongo, na grupu ya tatu tabia ya hewa, na grupu ya nne tabia ya maji. Kwa hivyo lazima ujue kwamba herufi za majina yangu zipo katika tabia gani na ni zina nguvu ya kiwango gani, lazima ufahamu. Na ni tabia ipi katika hizi tabia nne ambayo ndio tabia yako na ndio ina nguvu kwako, lazima ufahamu. Kwa hivyo haya mambo yanatakiwa yafahamike kitaalamu kabisa. Kwa hiyo tunasema Muhammad, jina hili Muhammad, herufi ya M ipo katika mfumo wa herufi za moto na nguvu yake ili herufi ya M ina nguvu ya namba 4. Nguvu yake kitaalamu namba 4. Ukienda katika Ahtam Fashadh utafahamu hicho kitu ni herufi za moto na ina nguvu ya namba 4 kitaalamu. Lakini ukija he ambayo ni Muhammad au Muhammad, he, herufi ya he ukitazama ipo katika herufi za maji, ipo katika herufi za maji, katika herufi ambazo zina tabia ya maji na nguvu yake namba 6 ni dahli arkhagh. Hii utaipata kwenye dahli arkhagh. Dahli utaipata he ni harufi namba 6 kitaalamu, ina nguvu ya namba 6 ambayo inapatikana hapo. Alafu Muhammad dali, dali utaipata pia dahli arkhagh. Da au D utaipata pia ina nguvu ya namba 7 katika jumla ya harufi za maji. Kwa hivyo utakuta neno ismu Muhammad, jina Muhammad, ukiangalia harufi zake mbili ni harufi za maji, na harufi moja ina nguvu ya namba 7 na harufi ya pili ina nguvu ya namba 6, yani dali na he. Muhammad, dahli arkhagh, kuna da alafu kuna he. Kwa hiyo da ni nguvu ya namba 6 na he ina nguvu ya namba, da ni nguvu ya namba 7, d ina nguvu ya namba 7 na he ni nguvu ya namba 6. Kwa hivyo nakuta 7 jumlisha 6 moja kwa moja hesabu itakuja, nakwambia 7 jumlisha 6 itakuja ni 13. 7 jumlisha 6 ni 13. Sawa? Ukija huku kwenye mimu Muhammad, ukija huku kwenye mimu, mimu tumesema ni namba 4, ambayo namba 4 hii ni tabia yake ni moto. Kwa hivyo kati ya tabia mbili, yani herufi hizi Muhammad zimekusanya tabia mbili, tabia ya moto na tabia ya maji. Kitaalamu tunaangalia herufi ngapi ambao zimeonekana zina nguvu kuliko herufi zingine kwenye tabia gani, kwenye grupu gani. Tunakuta kwamba grupu la herufi za moto iko moja tu ambaye ni mimu kwenye ahtam fashadh na nguvu yake ni namba 4. Tunakuta herufi mbili za he na dali, yani H na D, zipo katika mfumo wa herufi za maji, tabia ya maji, na zina nguvu ya namba 7 kwa 6, tunapata 13. Maana yake tabia, herufi za tabia ya maji ndo zina nguvu zaidi, zimezidi kuliko herufi hii ya tabia ya moto. Kwa tunasema jina Muhammad, jina Muhammad maana yake zote hizi herufi zake zimeonekana kuwa na nguvu ni harufi za tabia ya maji. Kwa hivyo ni jina ambalo ansari yake ni almai. Tunasema ansari yake ni almai. Kwa hiyo tayari huyu anatakiwa afanye kazi zote ambazo zinaambatana na mzunguko wa maji. Kazi zote ambazo zinahusisha maji, zinaambatana na mzunguko wa maji, basi huyu anatakiwa afanye hizo kazi. Kazi za aina mbalimbali ambazo zinahusisha maji, huyu mtu anatakiwa afanye na zinaweza kumsaidia sana, iwe ni kuandaa vinywaji, iwe ni kutengeneza mazingira ya vitu mbalimbali ambavyo vitafanya watu kunywa, au iwe ni maji kwa namna yake, kama ni kuvua, kama ni kazi gani, lakini yoyote ile ambayo inahusisha maji, hata kama ni usafiri wa majini, kama ni usafiri kwenye maji, au kama ni kitu gani, chochote kile ambacho kinayahusu maji, basi huyu mtu akifanya anakuwa yupo katika sehemu yake haswa na atapata matokeo mazuri sana katika hatua hiyo. Kwa tunasema kitaalamu watu lazima wajichunguze hivyo, na haya ni mambo ambayo yapo makini kabisa. Okay, sasa tunakwenda kuangalia kwenye sehemu ya pili, maana nimetoa mfano tu na majina yote, kila jina lazima ujue kwamba wewe kazi gani kwako, kwa sababu tabia yako wewe ni nini, na ujue kama dawa gani kwako wewe ni za kuoga, wewe ni za maji. Kwa huyu Muhammad, hata watu kama hawa kina Muhammad hawa, dawa zao kwa asilimia kubwa sana lazima zihusishe mfumo wa kimiminika, iwe ni maji au iwe ni mafuta, basi kwao itakuwa ni bora zaidi, naona katika hatua moja kama nyingine hiyo. Na haya tunasema wazi kwa sababu ni taaluma hii, watu wanatakiwa wafahamu namna gani inaweza kuwa. Kwa hivyo tunasema sasa tuje kwenye sehemu ya pili, kwamba wewe ambaye unateswa ujue kwamba unahangaishwa na nini. Ifahamike ya kwamba mtu mbaya anayekuharibia wewe maisha anaweza kutumia mambo yafuatayo kwa wale ambao wako mbali. Mtu wa mchawi ambaye yuko mbali au yupo karibu. Mchawi wa karibu ambaye yupo mtaani kwako au yuko jirani yako kabisa au ndani ya nyumba yako, huyu anaweza mara nyingi sana kutumia uchawi wa marshush, uchawi wa alhawai, uchawi wa hewa unatumika sana kwa watu ambao wachawi ambao wapo karibu. Yani huu uchawi unakuwa unashika sana, ukipita tu basi ule uchawi wake anauandaa katika hewa, unakuwa uko angani, unakuwa upo katika hali ya ukifika tu basi, ukipita tu basi wewe unapitia na au ukivuta tu ile hewa basi tayari unakuta tayari umepata yale madhara. Hizi ni chawi ambazo zinatumika sana. Lakini pia kwa watu ambao wako mbali, kuanzia mtaa, yani mitaa ya mbali zaidi, au wilaya nyingine, au mkoa mwingine, au nchi nyingine. Mara nyingi sana watu wanaoharibiana maisha wanatumia vitu vitatu pamoja: hewa, kwa sababu huwezi kuishi hapo ulipo, lazima utafuta hewa. Kwa hiyo anasema na hewa, kwa sababu asihru al-amru al-muqayyad. Kitaalamu wanasema uchawi ni jambo linapokea maagizo kwa yule anayefanya. Anasemaje? Anaweza akanuiza akasema wewe uchawi, akaurusha uchawi katika anga, akautega uchawi kwenye anga, akasema hili ni anga ambalo linabeba hewa, na hewa hii ndio ambayo inafanya mwanadamu aishi popote alipo fulani, katika nchi yote alipo, huko alipo, akivuta hewa tu, basi tayari uchawi ufanye kazi yake, na tayari tuone matokeo kadha kadha kadha, awe hivi na hivi na hivi. Mara moja tayari uchawi unaweza kudhuru hapo ulipo kupitia hewa, kwa sababu ameuelekeza kupitia kitu ambacho kinazunguka maisha yako. Au anaweza kutumia maji, akasema na maji popote alipo, huyu lazima anywe maji. Atakaposhika maji na kunywa, basi uchawi wewe uende ukafanya kazi kupitia maji, akasema nayo maji. Au ardhi, udongo, popote pale alipo huyu mtu, ikiwa anaishi juu ya ardhi, maana yake anakanyaga juu ya ardhi hii, basi uchawi ufike na madhara yapate hapo hapo alipo. Kwa hivyo mara nyingi sana wanatumia kuzika mambo kama haya, ni mambo ambayo yanaweza kufanyika. Sasa hapa unapaswa uelewe uchawi unaokusumbua wewe, madhara unayoyapata wewe kwenye maisha yako, kipato ikawa ni kigumu. Je, wewe umetokana na nini? Madhara yako hayo yametokana na nini? Ni direct, ni uchawi ambao mtu kafanya moja kwa moja kuagiza uchawi kwako, au alitumia indirect, au alitumia kiumbe? Na viumbe ambao wanawasumbua watu sana, na hapa naomba katika muda ambao nakaribia kumalizia watu waelewe, ni kwamba kuna watu wanateswa na majini mahaba, wanaharibu maisha yao. Majini mahaba ndo majini ambao kwa asilimia kubwa wanaharibu maisha ya watu. Wamekaa kwa ajili ya kuhakikisha mtu anaharibiwa mipango yake yote, mambo yake yanaharibika. Lakini ukisema jini mahaba, kwa waliokuwa wengi wanaamini kwamba wanafahamu jini mahaba basi ni yule ambaye lazima akuoteshe unafanya matendo, unafanya mapenzi pengine katika usingizi au nini, na wengi wanahisi hivyo. Na hata mtu akienda kwa mganga, bana mimi nimekuja naota nakutana na mwanaume usiku au mwanamke usiku, basi utasikia mganga akishaona ndoto hiyo, cha kwanza jini mahaba huyo. Kwanza inabidi ifahamike, sio kila anayeota anafanya mapenzi usiku ni jini mahaba. Taaluma zinakataa hivyo. Muelewe kuna kitu kingine kinaitwa shuudha, ni aina ya uchawi pia inaitwa shuudha. Unaweza ukafanya mtu akaona anafanya matendo hayo na akatumika kweli. Wachawi wanawaingilia watu sana usiku, wanawachezea watu vibaya, lakini kwa bahati mbaya wachawi wamepata wao chaka la kujificha, wanaoonekana ni majini mahaba tu. Kumbe watu wengine ameingiliwa na mchawi tu, mwanga tu anaingia ndani anakuchezea anavyotaka, unaona hivyo unaingiliwa wewe, ukiamka asubuhi jini mahaba, kumbe mwanga anakuangalia anasema na leo tena nakuja tena. Haya ni mambo ya hatari sana. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja ambacho ni muhimu kabisa, kwamba jini mahaba hawa isieleweke hivyo kwamba kazi yao ni kuotesha tu watu wanaingiliwa, watu wanaingiana usiku. Sivyo hivyo. Jini mahaba hawa kwanza, unaposema jini mahaba ni sawa unazungumzia taifa. Taifa mfano useme Tanzania. Ukisema Tanzania, ndani ya Tanzania kuna makabila takriban 120. Kwa hivyo ndani ya makabila hayo kuna koo mbalimbali. Ndani ya koo kuna matumbo pia mbalimbali. Kwa hivyo lazima ifike sehemu ifahamike ya kwamba tunapozungumzia suala hili tuna maana gani ndugu yangu? Tuna maana ya kwamba ukisema jini mahaba lazima ufahamu yale mataifa yao, lazima ufahamu yale matumbo yao, makabila yao yako katika hali gani. Sasa wewe unaona mtu akienda kwa mtaalamu, mimi na jini mahaba, mimi naota usiku naingiliwa jini mahaba, tayari anapewa midawa majini mahaba. Ndio maana watu wengi wanakunywa midawa, wanatumia midawa ya majini mahaba na wako nao na hali zinaendelea vile vile, kwa sababu haijafahamika jini mahaba gani ambayo wewe unatumia. Hivi hamjawahi kuona kwamba hata makabila haya yanatofautiana mpaka matambiko yako? Tambiko la Mzaramu haliwezi kuwa tambiko la Makonde, wala Makonde hawezi kuwa tambiko la Msukuma. Kila mmoja ana tambiko lake. Maana yake hata jini mahaba ikiwa ni taifa, lazima ujue huyu yeye anapigwa mapigo gani ya kuweza kutoa. Kwa sababu kwanza ifahamike majini mahaba wapo katika grupu mbalimbali. Miongoni mwa grupu zao kuna Dhannabur, kuna Hauki Dhannabur, kuna Awan, kuna Al-Awam, Dasim, Al-Afaf, Al-Mir'a, Wallahan. Haya ni miongoni mwa magrupu ya hawa jamaa majini mahaba. Tumeongea hapa kwamba majini mahaba hawa wako ambao wanaitwa katika grupu au taifa au kabila la kina Dhanabur, kuna kina Awan, Al-Afaf, Dasim, Al-Mir'a, Wallahan, na Thaqafa, na Daraa, na Sharaa.
Haddaq. Hawa ni mataifa ambayo yanatokana na majini mahaba. Lazima ufahamu hilo ndugu yangu, na sio tu kila jini basi jini mahaba. Hapana, taratibu hauko hivyo. Ningependa nikwambie kwamba kipindi chetu kinaisha hivyo. Lazima ufahamu kwamba kipindi kijacho tutaendelea pia kuona kwamba hawa majini mahaba ndo wanatumiwa kuharibu maisha ya watu. Wako ambao kazi yao sio kupanda kichwani, sio kumuotesha mtu mapenzi, kazi yao ni kuharibu tu. Kwa hiyo mwingine mtu haoti mapenzi na wala hafanyi mapenzi na wala hapandwi kichwani, ila yeye anakaa kuharibu mambo yako tu, kila ukifanya kitu akiendi. Chukua namba ya simu tuagane leo, siku imekwisha. Tutakutana tena kwenye kipindi katika siku ijayo. Na huduma zetu zinapatikana katika nchi nzima kwa jumla, popote pale ambapo ulipo huduma pia inaweza kufika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.